Mihimili mitatu ya serikali umeteka anga ya kikao kati ya wabunge na mahakama hivi leo jijini Mombasa. Na kama Quinto Wafula anavyotusimulia, idara ya mahakama imetoa rai ya ufadhili zaidi, ikitaka wabunge kuongezea mgao wa bajeti ili idara hiyo itekeleze majukumu yake ipasavyo. Tazama.
Siku ya pili na ya mwisho kwa kongamano la wabunge jijini Mombasa hivi leo, wakiwa na wakuu kutoka idara mbalimbali za serikali haswa zile za usalama, uchunguzi na haki. Licha ya wabunge hapo jana kulalamikia kuwa idara ya mahakama imekuwa ikilemaza majukumu yao kwa kufutilia mbali miswada wanayopitisha, wito wa ushirikiano mwema kati ya bunge na idara ya mahakama uliteka anga.
The common goal is to hold Kenya together and grow Kenya and unite our people. It can't be any better.
Ensuring that each of our mandates is exercised with focus, with unity, and unwavering commitment to the best interest of our country.
Isitoshe, wakuu hao wametaja kuwa ushirikiano kati ya mihimili mitatu yote ya serikali utaboresha uongozi na uwakilishi nchini. Haya yanajiri huku joto likizidi kuchemka kati ya serikali na bunge kuhusu madai ya kuendeleza ufisadi. Viongozi hao wamesisitiza kuwa ushirikiano huo mwema hautakandamiza sheria wala kusababisha maamuzi yenye mapendeleo, bali utahakikisha kuwa mhusika anawajibika na kufuata sheria inavyostahili.
Institutional independence and dialogic engagement by the various branches of government are not contradictory, but complementary.
When matters concerning us come to you, we don't feel frightened, and when you bring your views and your issues and your requests to us, you don't feel frightened either.
It stands on the strength of the three co-equal institutions, the executive, legislature, and the judiciary. And one leg is weakened, the entire stool collapses.
Idara ya mahakama imelalamikia bajeti finyu ikidai kuwa inalemewa kutekeleza majukumu yake inavyostahili kutokana na kukosekana kwa rasilimali ambako kunachelewesha haki. Kwa sasa taifa likiwa na majaji 143 kinyume na matarajio ya kuwa 290 na kuafikia idadi hitajika kila eneo bunge. Kwa sasa wamewarai wabunge kuongezea mgao wa bajeti.
And no democracy thrive without adequately financing justice. Justice is the oxygen of governance.
We'll strive to make sure that we support you in every way possible to discharge your responsibilities.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.
Asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti.